Naam, ndugu mtazamaji, mfuatiliaji wa Kajenjere TV, bado tupo katika maeneo ya Arusha ama tupo katika jiji la Arusha, na sasa tupo katika eneo la maktaba. Panaitwa hapa ni maeneo ya maktaba, maktaba kuu ya Arusha inapatikana hapa. As you can see, nyuma ya mgongo wangu kuna wasomi. Kaka yangu Doto Magari ana tabia ya kuwaita wasomi wakiwa wanaendelea na shughuli zao za kujisomea taratibu kwa ajili ya kuendeleza elimu zao na kudukua vitu mbalimbali ambavyo vipo katika sekta nzima ya elimu. Mr. Pimbi leo ama wiki nzima hii niko zangu Arusha kuhakikisha nafanya mahojiano na wanamuziki, waigizaji, watu ambao wanafanya shughuli mbalimbali za sanaa ambao wanapatikana katika jiji la Arusha. Tunao wanamuziki wengi sana wakina Last Lion, Fida Vido, wako Wadudu, Kanyonyo, wako wanamuziki wengi na wako watu maarufu na wanasiasa mbalimbali katika jiji la Arusha. Na mimi niko hapa kuhakikisha kupitia Kajenjere TV unapata kujua nini kinachoendelea baina ya wasanii hawa. Kitu cha msingi sana ni kuhakikisha umesubscribe, umelike na umeshare video zetu ili wa kwanza kupata notification. Ukifanya hivyo manake hapo baadaye tunapokuja na zile exclusive kutoka kwa kina Wadudu, Kanyonyo, Arusha Comedy na watu wengine mbalimbali ambao wanapatikana Arusha, basi unakuwa wa kwanza kuhakikisha zile updates na info unakuwa umezipata. Naomba simu yangu ili niwe napata info ambazo, sababu leo tunakwenda kuzungumza sakata la wimbo wa Pere unaokwenda kwa jina la Pere, wimbo ambao umewakutanisha manguli wa nchi hii. Tukisema manguli wa nchi hii, maana yake tunamaanisha mtu kama Harmonize, tunamaanisha mtu kama Marioo, tunamzungumzia Rayvanny ambaye ndio mwenye wimbo rasmi. Sasa leo nataka tuuzungumzie wimbo huu ambao kiukweli umezua taharuki kubwa kwa watu wa burudani na watu mbalimbali. Moja ya vitu ambavyo vimesababisha kuzua taharuki ni adhimu sana kukuta mwanamuziki kama Rayvanny, Harmonize, alafu kukuta mwanamuziki kama Marioo. Ukizungumzia one of the best artists tuko nao katika nchi yetu ni pamoja na Marioo, ni pamoja na Harmonize, ni pamoja na Rayvanny mwenyewe. Hapo kuna wanamuziki wawili wamekosekana, namzungumzia Alikiba na Simba Diamond Platnumz. Watu wanajaribu kuvuta taswira, wote hawa wakitokea kwenye kolabo moja, nini kitakachotokea? Of course Harmonize, Rayvanny wameshawahi kukutana kwenye kolabo moja pamoja na Diamond Platnumz, lakini hatujawahi kuona kolabo ya pamoja baada ya watu hawa wote kuwa wako nje ya WCB. Ni kitu ambacho kinasubiriwa kwa hamu, na nini kitakachotokea mimi sifahamu, lakini leo tuko hapa kwa ajili ya kuzungumzia Pere. Pere ni wimbo wa kwake Rayvanny akimshirikisha Harmonize pamoja na Toto Badi Marioo, mume wa Paula. Kwa kifupi ni kuhabarisha kitu usichokijua ni kwamba Rayvanny, Harmonize, Marioo, kwa kifupi mabwana wa Paula wamekutana sehemu moja. Hapa kuna bwana halisi ambaye ni wa sasa ambaye ni Marioo, lakini kuna mabwana wa zamani ambao tunawaita ma ex. Rayvanny alishawahi kudeti na Paula. Nakumbuka bila shaka unakumbuka, kabla tujaanza kuingia kwenye kuchambua wimbo huu lazima tudadavue yale ambayo yanapatikana. Rayvanny ameshawahi kudeti na Paula, mambo yale. Harmonize pia ameshawahi kudeti na Paula mpaka ikatokea ile zimataa na nini. Picha za Harmonize na Paula zilivuja, kila mtu aliona, wakati ambapo Rayvanny alikuwa hayuko vizuri kwenye mahusiano yake pamoja na mama watoto wake anayekwenda kwa jina la Faima. Sasa twende tukajikita katika wimbo wenyewe wa Pere ambao Rayvanny ndiye mwenye wimbo rasmi aliyowashirikisha wanamuziki hawa. To be honest, kwanza nimefurahi sana kuona wanamuziki kama hawa watatu wakubwa wanaweza kuridhia kukutana katika wimbo mmoja, ikiwa kila mmoja ana shughuli zake na kila mmoja ana lebo yake. Nikimaanisha Rayvanny ana Next Level Music, Harmonize ana Konde Gang ama ana Konde Music Worldwide, Lakini pia Marioo baba yake na Amara, yeye ana Bad Nation ama Toto Badi. Wote wamekutana pamoja. Ni adhimu sana. Ni adimu sana kuona wanamuziki kama hawa wanaweza kukutana pamoja. Lakini pia si kukutana tu pamoja. Mimi nimependa the way ambavyo kila mmoja ameimba, na watu wengi sana mara baada ya picha kuanza kusambaa kwa wawili hawa, kila mmoja alikuwa anajiuliza nani atakayemfunika mwenzake. Je, ni Rayvanny atakayewaficha wenzie? Ni Harmonize atakayewaficha wenzie? Ni Marioo atakayewaficha wenzie? Kila mtu kuna namna ambavyo alikuwa anaweza kuzungumza vile ambavyo anaweza kuzungumza, na hatimaye video imetoka. Na kama video imetoka, na sisi tuko hapa kwa ajili ya kuhakikisha tunachambua video hiyo. Niambie kwa nafasi yako, kutokana na kile ambacho kila mtu alikuwa anakizungumza, unahisi nani kamfunika mwenzie? Unahisi nani kamficha mwenzie? Kabla hatujaenda kuangalia ubora na uimara uliopatikana katika wimbo huu, lakini twende kwanza moja kwa moja tukaangalie mpaka sasa wimbo umechukua muda gani, na views wako wangapi. Lakini tutakwenda kupata kusoma hata baadhi ya komenti ambazo zimepatikana kupitia wimbo huu, alafu tujadiliane wote kwa pamoja juu ya hiki kilichotokea. Wimbo wa Pere umekuwa ni gumzo tangu umeanza kutoka siku ya jana, una almost one day, na hii ni audio tu, imagine tayari una 400,000, 416,000. Sio jambo dogo, ni jambo kubwa sana audio kwa siku moja kuwa na almost 400,000. Maana tunategemea hapo baadaye wimbo kufikisha hata views milioni 1. Hayo ni makadirio yangu, na sisi watu wa YouTube ndo tunajua. Unaweza ukakuta hapa ni 400,000, lakini ndani inasoma 700,000, 600,000, 800,000. Ndivyo ilivyo. Sasa nakusomea comment za watu mbalimbali, na wewe wakati nakusomea comment unao nafasi na wewe ya kushusha comment yako, na kupitia comment ndio tutajua nani kafanya vizuri zaidi na nani ambaye ameburuzwa au nani amemburuza mwenzie. Kuna mmoja anaitwa Mashaka Kiwa, yeye anasema wapi mashabiki damu wa Bombo Kla, tuonyeshe upendo hapa. Huyu ni kutoka Konde Gang, ni diehard fans wa Konde Gang. Lakini kuna Jacobo Mwanzile, yeye anasema wote wamejitahidi sana, ila sema lyrics za Bomba Kla katisha kuliko wote, mnipe like zangu kutoka Kenya. Huyu anasema wote wamefanya vizuri, lakini lyrics za Harmonize zimefanya vizuri zaidi. Sijamuelewa hapo anamaanisha nini. Wewe unaweza ukanidadavulia kama umemuelewa. Kutoka Kongo, hawa watatu ni moto mkali, ila Harmonize muogope, ni moto wa kuotea mbali. Hii ni kula ya almost ya pili inaangukia kwa Harmonize. Wangapi wanasema baba mkwe kawafunika vijana wake humu? Baba mkwe unajua ni nani? Ni Harmonize ambaye always huwa story zake za kudeti na mama Paula Kajala huwa zinashika nafasi. Sasa huyu anasema wangapi wanasema baba mkwe kawafunika vijana wake. Manake hii kura pia imeangukia kwa Harmonize. Tunaendelea. Konde Gang is number one always. Nipe like 100. Hizo kura zinaondoka kwa Harmonize. Mwingine anasema huyu Makonde anawakimbiza sana jamani, Konde Gang forever. Harmonize ni kama ana mashabiki ni kama amewaficha watu humu. Nani alikuwa anasubiri Bombo Kla? Konde Gang. Huyu jamani sio mimi. Maana watu wataanza kusema oh, Mr. Pimbi wewe unampenda sana Harmonize. Ndio maana hizi comment kupitia ukurasa wa Harmonize wa YouTube ambao ndio umepost hii nyimbo. Kwa hiyo watu wamekwenda kucomment katika ukurasa wa Rayvanny wa YouTube ambao ndio wimbo umepostiwa huko. Mwingine anasema kama unaona Bombo Kla kuwa goma lake twende sawa. Huyo ni kutoka naye amezungumzia ukali wa Harmonize. Kumbe Harmonize kafanya vile, anawafunika wote jamani, wanaosikia jeshi kafanya ngoma iwe bomba. Like hapa. Ukifuatilia comment, hatuwezi kusoma zote, tunasoma chache tu tupate mwelekeo. Ukifuatilia comment, kura nyingi sana zinadondoka kwa Harmonize. Watu wengi sana wanapendekeza kile ambacho wanaona kama Harmonize ndo amefanya vizuri. Mimi sijui nani aliyefanya vizuri zaidi ya wenzake. Wewe kama umepata nafasi ama fursa ya kusikiliza huu wimbo wa Pere, niambie katika comment section unahisi ni nani ambaye amefanya bora zaidi ama ni nani ambaye amefanya vizuri zaidi. Kuna Harmonize, kuna Rayvanny, alafu kuna Toto Badi, Marioo. Nani amefanya vizuri zaidi ya wenzake? Mimi sijui.
Dondosha komenti yako hapo chini. Hii ni Kajenjere TV na mimi hapa ninayekuletea mbashara huu ama matangazo haya ninayekutangazia naitwa Mr. Pimbi, mzee wa busara, mzee wa fakti. Nyuma ya kamera yupo kijana Sharobaro bisho mmoja hivi, baada ya kufika library akaanza kubabaika, anaitwa Dylan. Dylan, umetisha sana nyuma ya kamera. Thank you very much.